Mheshimiwa Naibu wa Rais, wewe leo umekuja kuzindua hii barabara. Mpango yetu kama wizara ni kuhakikisha barabara hii imefika Kahara na mwishowe St. Patrick's huko chini ndio ingie Kiserian. Na kila wakati tunapotengeneza barabara inaleta uwekezaji, inaleta watu wengi ambao wanakuja kufanya biashara sehemu hii, na kwa hivyo tutashikana pamoja kupeleka kazi hii mbele. Kama vile umesema Mheshimiwa Naibu wa Rais, tulipoingia ofisi tulipata kwamba tuko na shida ya pending bills na commitments ya pesa ya barabara ya 900 billion. Tumesukumana pamoja na ofisi yangu kuhakikisha kwamba tumesaidia kupunguza yale ambayo yalikuwa juu. Mpaka sasa tunaongea kadri ya 700 billion shillings pending ambayo yenye sisi bado hatujafanya. Sisi sasa tu, kwa sababu ya uongozi wako na uongozi wa rais, tumepata msaada wa ndugu zetu ambao tunafanya kazi pamoja wa nchi zingine, na vile Wakenya wameona rais amesafiri, tumepata msaada fulani ambayo itatusaidia sana kurudisha makandarasi yote, makontrakta wote warudi barabara tufanye kazi. Pia ile pesa ambayo tunaokota kwa wananchi tunatumia kwa njia inayofaa, ndio mmoja yao ya RMLF yenye tunatumia kwa serikali kutoka wananchi ndio inatengeneza hii barabara. Mbali na kuhakikisha barabara imefika mbele huko kilomita 1 kwanza, tutahakikisha ofisi ya judiciary imepata pia lami ili kuingiana kwenda hapa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi kama waziri wa uchukuzi na barabara, mimi nakushukuru sana. Mimi nakushukuru wewe sana kwa sababu wewe umekuwa nguzo ya serikali yetu ya Kenya Kwanza. Nimesikia watu wengi wapenda siasa, watu wa kuongea mambo mingi, haswa wale ambao ulishindana na hawa, wakisema ati wanaongelelea wewe sana na wanakupika wewe sana. Unapikwa kwa sababu wewe ni defender number 5 ya serikali ya Kenya Kwanza. Mwelekeo ule ya kuhakikisha tunabadilisha maisha ya wananchi. Kuna mahubiri, wahubiri wengi wa uongo, na kuna wengi ambao wanahubiri kusema kwamba Kenya haitasonga mbele. Mimi kama ninakaa na nyinyi kwa baraza la mawaziri, nataka kuwatangazia wananchi hawa maisha ambayo itakuwa hapa mbele itakuwa bora zaidi kuliko ile tulipata wakati tuliingia ofisi. Kwa sababu ile mikakati imewekwa itainua uchumi yetu, itaongeza biashara, itafungua kazi nchi yetu, na hakuna njia nyingine. Ilikuwa inabidi sisi tufanye kazi, kwa sababu hatutafanya hekaya za Abunuwasi ndio tuende mbele kwa maendeleo. Lazima tukae pamoja, tuangalie mbele, na sisi tuko nyuma ya rais na Riggy G, ama namna gani? Mnasimama na mtu ya kusema ukweli. Huyu Riggy G hapendwi sana na waongo kwa sababu anajua ni msema kweli, na tunataka tukisonga mbele kama Wakenya lazima tukue Wakenya wasema kweli. Huyu Onesmus, Your Excellency, sasa huyu Ngogoyo unajua anaitwa Onesmus kama mimi. Saa zingine anakuja kukaa kwa ofisi yangu, nikimwambia kwa nini unakaa sana, anasema yeye ni assistant minister ya barabara. Sasa kwa sababu tumelaunch barabara, mimi nataka nimwambie Onesmus tashikana pamoja. Huyu Oleseki seneta wenu alikuwa chairman yangu kabla sijapewa kazi na rais. Mimi nilikuwa na vice chair ya komiti yake, yeye alikuwa chairman, na Mama Tobiko na wengine wote tunafanya kazi pamoja. Pia ningetaka kusema ya kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa heshima yako, kwa njia yako, hata kama mimi niko kwa wizara, ninataka nikuombe tukirudi Nairobi, huyu rafiki yangu Mpayei tuhakikishe amepata mahali. Huyu Mpayei alisimama na mimi siku yenye Uhuru alikuwa ananifukuza. Ya, na mimi naamini Mheshimiwa Naibu wa Rais utafanya kitu, wewe umpatie mahali hapa, na mimi nitakusaidia ukiniambia sukuma mahali fulani. Alafu ndugu yetu pia Engineer Mositet aingiane na yeye pamoja, tusonge mbele pamoja. Mnataka namna hiyo? Mositet na Mpayei tuende nao pamoja. Basi Mheshimiwa Naibu wa Rais, jukumu ni yako. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante.